Tuondoke Pamela.
Muda wa kutoa Saikario umekaribia, bado miezi 3. Manjesti ameniagiza nije nikupe taarifa ili ukae tayari.
Mambo ya shamba. Si unajua yeye na dada yake tena wanapopendana. Pamela, uwe makini unapotembea, macho yako yawe mbele ambako unapakanyaga, yasiwe juu, maana utakuja kudondoka alafu utaumia.
Sawa Sengo. Asante.
Ah, sawa. Sasa kulikuwa kuna jambo ambalo mjomba aliniambia nikalifanye, sijalimaliza. Nimekumbuka sijalifanya. Acha mimi nikuache utangulie huko ambako tulikuwa tunaenda, uende ukakutana na Sanji huko huko. Mimi nikamaliza hilo jambo alafu nikuwahi.
Si uliniambia hauna kazi nyingine tena ya kufanya? Mbona amejitokeza kazi ya dharura?
Ni kweli nilikuwa nimemaliza, ila nimekumbuka sasa hivi kuna jambo ambalo nilikuwa sijalimalizia na mjomba aliniambia kuwa nisiliache hilo jambo. Kwa hiyo nakuomba nikalimalizia ili nisije nikafanya taharuki na mjomba.
Twende basi afu tukirudi tutakuja kulifanya.
Haitawezekana, maana mjomba alinisihi sana akaniambia nisisahau hilo jambo nilimalize, na mimi nimeshajikuta nimejisahau nilivyokuona umekuja. Acha niwahi mimi.
Sawa.
Se, ilikuwaje? Yaani akaanguka, mimi nikamdaka, au ningemwacha aanguke? Leo mimi ndo mara ya kwanza kumshika mwanamke. Nitamwangaliaje Pamela mimi? Na nini kilichosababisha paka akaanguka? Kwa nini aanguke akiwa na mimi? Bora ningemwacha hata aanguke, si angeinuka tu, na hata angeumia asingeumia sana kuliko kumshika mwanamke aitwaye Pamela. Itakuwa ni jambo la aibu sana. Bora ningemwacha akaanguka. Na imekuwaje? Na sijui itakuwaje akiwahadisia watu wengine kama Sanji rafiki yangu.
Hodi. Hodi. Shikamoo dada.
Marahaba.
Sanji yupo?
Ametoka.
Ah. Sawa. Mimi naenda.
Dada. Dada, ile pango umeweka wapi?
Sanji, kumbe huko huko ndani.
Mimi njoo umeshatoka. Hebu njoo huku nje kuna mwenzao anakuulizia huko.
Ah, Pamela. Umekuja?
Ndio.
Dada, shikamoo.
Marahaba. Kumbe uko ndani, mimi nikajua umeshatoka.
Ah, nilikuwepo dada. Jamani dada, niondoke bila kukuaga kweli? Bila hata kukusalimia? Aya dada, mimi ndo natoka hivyo naenda kwenye mihangaiko yangu.
Haya, uwahi kurudi kama ninavyokuambia kila siku.
Haina shida dada.
Haya.
Aya. Pamela wewe.
Ah, jamani unanichosha bwana, niache.
Hivi mkono tu.
Bwana niache. Ah, mkono wako mzito ni bwana, unanichosha.
Hebu niache tu nishike.
Ah, bwana. Jamani. Unanichosha wewe bwana. Sema mambo.
Twende twende.
Ah, jamani, mkono wako mzito.
Embo ngoja, embo acha bwana.
Ah.
Nani? Twende bwana.
Ah, mjomba.
Ah, Sengo.
Umeshindaje mjomba?
Safi za kwako.
Namshukuru Mungu. Shikamoo.
Marhaba.
Ah, unajua mjomba, lile jambo uliloniambia nimekaa nikawaza na kufikiria, nikaona kweli ni sahihi. Huu ni muda sahihi wa mimi kupata mweza wangu ambaye atakuja kuwa mke wangu baadaye, mama watoto wangu. Kwa hiyo nimefikiria nikaona ni sahihi kabisa ulivyoniambia lile jambo.
Hivyo ndivyo mwanaume anahitajika afanye maamuzi kwa haraka anapokuwa anawaza kuhusu jambo fulani. Kwa hiyo na wewe umefanya maamuzi mazuri sana. Hata mimi pia umenifurahisha kwamba wazo nililokupa umelifanyia kazi kwa haraka na umekuja kuniletea majibu mazuri ya kwamba ndio upo tayari. Sawa, nimekuelewa. Sasa wewe pita pita huku mtaani, angalia binti ambaye atakufaa wewe kuishi na wewe. Zingatia sifa nzuri, wala usiangalie uzuri wa mtu, ila cha kuzingatia ni tabia yake. Baada ya kulikamilisha hilo, haraka rudi kwangu ili unijulishe, mjomba, nimepata binti sehemu fulani kwenye nyumba fulani, ili tupeleke posa hapo, hili jambo lifanyike kwa haraka na wewe upate mwenza. Umenielewa?
Nimekuelewa mjomba.
Basi fanya hiyo kazi.
Ni kweli mjomba, jinsi ulivyosema. Nitajaribu kutafuta ambaye atanifaa, mwenye tabia nzuri na maadili mema.
ambaye nitampenda na wewe pia utampenda ili awe mke wangu.
Sawa.
Ni hilo tu mjomba, nimeona nikujulishe.
Hamna shida. Hata mimi pia nimefurahi kusikia hivyo.
Sawa sawa mjomba.
Sawa. Sawa.